Baraza la mtihani nchini laongeza idadi ya maafisa wa kusimamia mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne. Maelfu ya wakazi wa Moroto Mombasa wabaki bila makao. Na mtoto wa miezi 10 afariki Kayole baada ya kutelekezwa na daktari. Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba umzima wa afya. Ni wakati mwingine tunapokujumuika kwenye mchipuko wa habari, niweze kukutaarifu tulioweza kukuandalia. Ungana nami hadi tamati. Mimi ni Agnes Gakunga. Huku hisia kadhaa zikiendelea kutolewa na wanasiasa kuhusu mashtaka ya ufisadi yanayomzingira waziri wa elimu ya juu William Ruto, hakuna jambo lolote ama dalili zozote za hatua itakayochukuliwa na Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga. Hii ni licha ya shinikizo kuendelea kutolewa na wabunge kwa vinara hao wawili kumchukulia hatua kali waziri huyo. Aidha, mkuu wa sheria Amos Wako amedhihirisha kuwa atawashauri viongozi hao wawili kuhusu ni hatua gani wanafaa kuchukua kuhusiana na swala hilo.
Hali ya sintofahamu inayozingira serikali kuhusu hatma ya waziri wa elimu ya juu William Ruto ilidhihirika wazi siku ya Jumatatu. Waziri Mkuu Raila Odinga aliwaepuka waandishi wa habari waliokuwa wamejiandaa na maswali chungu nzima kuhusiana na swala hilo.
Cheki analenga wazee. Bwana Waziri Mkuu. Hello, Prime Minister. Mheshimiwa.
Licha ya shinikizo kali kuendelea kutolewa kwa viongozi hao wawili za kumwondoa Ruto kutoka kwa baraza la mawaziri, hakuna yeyote kati yao anayeonekana kujitolea kuwa wa kwanza kuchukua hatua hiyo. Mkuu wa sheria Amos Wako anatarajiwa kuwashauri wakuu hao wawili kuhusu hatua mwafaka wanayopaswa kumchukulia Ruto.
I've got my clients. You understand that? And if I have any opinion on the matter, I'll first of all have to advise my clients, who are the two principals.
Na sasa inaonekana wazi kuwa wabunge wanawatwika jukumu vinara hao wawili la kumsimamisha Ruto kazi.
You know, it's bad manners to comment on your colleague. Because you never know, tomorrow it might be you.
Hatua ya kumwondoa Ruto kutoka kwa baraza la mawaziri huenda ikaathiri pakubwa azma ya Waziri Mkuu Raila Odinga kuwania kiti cha urais ifikapo mwaka wa 2012. Tofauti kali kati ya Ruto na Waziri Mkuu Raila Odinga kuhusu kashfa ya mahindi na msitu wa Mau imedhoofisha umaarufu wa Raila katika eneo la Bonde la Ufa.
There is an appointing authority. There are regulations. There is a constitution which has to be followed, isn't it? So, and these things you already know.
I think we must leave them to look for their options with their legal advisors. But whatever option they take, they cannot change the law which is cast in black and white.
Waziri wa elimu ya juu William Ruto anatarajiwa kufika mbele ya hakimu kujibu mashtaka ya shilingi milioni 96 ya kuuzwa kwa ardhi kwa kampuni ya Pipeline huko Ngong, kesi ambayo ameshikilia kuwa imechochewa kisiasa.
Kamati ya bunge kuhusu kutekelezwa kwa katiba mpya imesimamisha shughuli zake zote bungeni kuanzia hapo kesho ili ipate muda wa kushughulikia miswada inayohusishwa na kubuniwa kwa tume itakayoshughulikia kutekelezwa kwa katiba mpya.
We have looked at the entire program and what needs to be done very urgently and how some of these things need to be done. We have reached a number of conclusions. One, on the Judicial Service Commission. We intend in the next 1 week to conclude the process on the Judicial Service Commission as far as Parliament is concerned. This will be done in liaison between Parliament, the Judicial Service, the Oversight Committee, and the Administration of Justice Committee of Parliament, and the Minister of Justice from the Executive, so that all the arms coordinate to have that process concluded In the next 1 week. The second thing we have agreed is to conclude the process, again with the support of Parliament and concurrence of Parliament, the process on the Commission on Implementation Bill, so that it comes for the committee stage tomorrow, and we support the Minister and the Legal Affairs Committee again in moving that process to conclusion. Number three is to hold on other legislation, to propose the holding on other legislation until we have the Commission in place, so that the Commission can play its role in consultation and in to enhance public participation. Number four, we have agreed on a set of rules and regulations for vetting, because every public officer that comes to Parliament requires vetting, and we have not yet had a system-wide vetting procedure which is standard, which is objective, and we have agreed on a method for vetting public officers. Finally, we have agreed on the first bit of our schedule in terms of what is to be done urgently. Our next meeting will be on Thursday to look at the reports from the judiciary, the Judicial Committee, and to talk to the Minister for Finance on the issue of the Commission on Revenue Allocation, which has not got as much attention as the other two commissions. We have had a lot of attention on the Judicial Service Commission and the Commission on Implementation. But there's a third as important commission, which has also a 90-day deadline, which we have not had a proposed bill or a lot of public attention on. We need to sit with the Minister of Finance as a line minister and with the support of the Departmental Committee on Finance to see how we can progress that forward. Finally, we have looked at what, from our experience, has been impediments to the process of implementation. And one of the things we have seen is financing and funding. We need to have budget issues sorted out with the executive. We have seen housing sometimes, offices sometimes delays.
Shirika la Transparency International linahoji sheria itakayotumiwa kuwateua makamishna wa tume ya kuangazia utekelezaji wa katiba mpya, huku likisema kuwa kuna dosari kadhaa katika vipengee vya mswada huo. Akihutubia waandishi wa habari, mkurugenzi wa shirika la TI Kenya Samuel Kimeu amehimiza bunge kufanyia marekebisho tume hiyo ili kuhakikisha kuwepo kwa shughuli iliyo huru na yenye uwazi.
Uteuzi wa makamishna wa tume ya kutekeleza katiba mpya umeibua hisia kadhaa miongoni mwa mashirika kadhaa. Shirika la Transparency International la Kenya na kipengee cha tume ya kitaifa la mawakili wanapinga uteuzi huo, wakiongeza kuwa kulingana na kipengee cha 8 mstari wa 14, tume ya kuangazia kutekelezwa kwa katiba mpya inampa mamlaka rais na waziri mkuu kufutilia mbali orodha iliyotayarishwa na tume ya watumishi wa umma iliyobuniwa kuendeleza shughuli hiyo na badala yake kutoa orodha yake kibinafsi bungeni.
Of Section 814, which has been introduced rather late in the day in the bill, and that gives the president and the prime minister a power to ignore the process that the PSC has gone through in terms of vetting and receiving applications, vetting them, and shortlisting for possible candidates.
Kundi hilo pia linapinga kutumiwa kwa tume ya watumishi wa umma ambao kulingana nao haijachunguzwa, kwani baadhi yao wanashikilia nyadhifa kadhaa ambazo zinabuniwa na kamati ya rais.
Participation is an issue that still concerns us. If you look at the committee that is set up to receive applications and shortlist names to be forwarded to the president, you will realize that majority of those who sit in that committee are presidential appointees. And we thought there would be room for greater public participation.
Kundi hilo sasa linawahimiza wabunge kufanyia marekebisho kipengee cha 4 mstari wa 14 ili rais na waziri mkuu walazimishwe kuelezea bunge ni kwa nini wanapinga orodha iliyotolewa kwa tume ya watumishi wa umma. Kundi hilo linapendekeza kufanyiwa marekebisho vipengee vifuatavyo. Kwanza, kipengee cha 5 mstari wa kwanza kinachoelezea mamlaka ya tume. Pili, kipengee cha 7 mstari wa kwanza kuhusu uongozi wa uwajibikaji wa maafisa wa CIC. Tatu, kipengee cha 7 mstari wa pili kinachoangazia kuhitimu kwa mwenyekiti wa tume ya CIC. Nne, kipengee cha 7 mstari wa 3 kinachoelezea kufutiliwa mbali kwa uteuzi wa maafisa wa tume ya CIC. Na tano, kipengee cha 8 mstari wa 3 ambacho kinahusu kuchapishwa kwa majina ya waliotuma ombi lao.
Josephine Maina nikiripotia Mchipuko wa Habari.
Baraza la mitihani nchini limeongeza idadi ya maafisa wa kudumisha usalama na kusimamia wanafunzi wakati wa mtihani wa kitaifa wa shule za upili. Takribani maafisa 130,000 wanatarajiwa kuhakikisha kuwa hakuna visa vya udanganyifu vitaripotiwa katika muda wa siku 19 zijazo, ambao wanafunzi wa shule za upili wanatarajiwa kufanya mtihani wao wa kitaifa ambao utaanza siku ya Alhamisi juma hili.
Mtihani wa kitaifa wa shule za upili unatarajiwa kung'oa nanga tarehe 21 juma hili kote nchini, na takriban maafisa 1030 wanatarajiwa kuhakikisha kuwa shughuli hiyo imeendelezwa kwa njia ifaayo na hakuna visa vyovyote vya udanganyifu vitakavyoshuhudiwa katika kipindi hicho chote cha siku 19. Idadi hii ya maafisa imeongezwa kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi waliosajiliwa kufanya mtihani huo, pamoja na kuhakikisha kuwa matokeo huru na haki yametolewa.
This will include supervisors, invigilators, security personnel, the provincial and city directors of education, assisted by district education officers, have also been briefed about this process. And we have been doing this for the past 1 month, taking the briefing from the national level down to the grassroots level.
Akizungumza katika kikao cha waandishi wa habari, katibu mkuu katika Wizara ya Elimu Profesa James Ole Kiyiapi alisema kuwa wizara hiyo imewarahisishia kazi wakuu wa elimu mikoani na wilayani, na badala yake watahudumu kwa niaba ya baraza la mtihani ili kuhakikisha kuwa shughuli hiyo ya mitihani haijakabiliwa na hitilafu yoyote.
For the period of the exam, these officers are, for all practical purposes, officers of the National Examination Council. So we will not accept excuses that while the exams were going on, I also had these other responsibilities. And we have asked them and also informed them that they will take personal responsibility for any irregularities that will take place in their own districts or in their own areas of jurisdiction.
Aidha, Profesa Kiyiapi alisema kuwa wanafunzi wote watakaguliwa ili kuhakikisha kuwa hawajabeba vifaa vya kuwawezesha kudanganya wakati wa mtihani huu kama vile simu za rununu, vitabu au vijikaratasi.
This war will be easily won if the schools or examination centers insist that professionalism is adhered to and that they're not tempted to take shortcuts.
Aliwahimiza wanafunzi kufanya vyema kwenye mtihani huo.
So we are encouraging all candidates that a C plane obtained through honest effort is so much better than a B plus obtained through unscrupulous means. So let them be confident.
Takriban wanafunzi 350,000 wanatarajiwa kufanya mtihani huo, huku wanafunzi 1,029 kutoka Sudan Kusini wakifanyia mtihani wao katika kambi ya Kakuma. Diana Mwangi nikiripotia Mchipuko wa Habari.
Maelfu ya familia katika mtaa wa Moroto mjini Mombasa zimesalia bila makao huku mali yenye thamani ya takribani shilingi milioni 20 ikiharibiwa. Hii ni kufuatia ubomoaji uliotekelezwa mapema hii leo na mwekezaji mmoja wa kibinafsi. Wakazi hao wameahidi kutoka kitako mbali watapigania kile wanachoamini kuwa ni chao.
Magari ya kutekeleza ubomoaji yakiwa kazini, maafisa wa polisi wakiwa kama wamejihami, waliokuwa kwenye nyumba hizi wakiwa wamesalia kutazama tu, na pia waliokuwa wanaishi ndani ya nyumba hizi wakiangalia tu bila kujua la kufanya, huku mali yao ikiendelea kuharibiwa. Hii ndiyo iliyokuwa taswira mapema siku ya Jumatatu kwa wakazi wa Mombasa. Zaidi ya wakazi 20,000 waliokuwa wakazi wa ardhi hii ya ekari 31 katika eneo la Moroto huenda sasa watalala nje kwenye baridi.
Tuliambiwa tuondoke kwa kuwa Msomali amenunua hapa. Shasikia. Manake Msomali ndiye mwenye haki hapa. Sisi wa Kenya hatuna haki. Msomali endi jenga Somali, wajenga hapa. Hapa ndio kwao hapa. Shasikia. Watu wote wataathiriwa na wameathirika, hawajui watafanya nini, hawajui wataishi vipi. Kina mama mpaka dakika ino walalamika, hawajui watoto wao watawaweka wapi.
Ardhi hii inasemekana kuuziwa mwekezaji wa kibinafsi ambaye amejitokeza kuipigania. Wakazi hao hawajaridhishwa na hatua hiyo. Wanasema kuwa hakuna ilani yoyote ya kuwafurusha ilikuwa imetolewa.
Wameanza kuvunjia, tukiuliza mamunisipaa na mapolisi wanasema pia hao wametumwa, hawana